Lakini pia tuleteni watoto wetu katika shule zetu wenyewe. Moja katika shule zetu hiyo ni shule ya Sheikh Isa. Tujitahidini sana, na sisi tuliokuwepo hapa tuwe mabalozi wazuri, tuwafikishie wenzetu katika kipindi hichi cha mwisho wa mwaka, ili inshallah mwakani watoto wao waje kupata ulezi bora. Miongoni mwa vitu vinavyosaidia kupunguza au kuondosha kabisa mmomonyoko wa maadili ni watoto kulelewa katika vituo kama hivi. Hili ni tangazo muhimu sana, lakini limetanguliwa tangazo la utoaji. Tumekuwa wavivu na aya au hadithi au maneno yanayoelekezwa upande wetu sisi juu ya kutoa sadaka, inakuwa kama hatuyasikii na hatuyajui. Ndugu zangu Waislamu, si kweli. Ukweli ni kwamba sadaka ni sehemu kubwa sana katika maendeleo yetu, lakini sadaka ni sehemu kubwa katika ufaulu wetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyasema haya basi yamuingie mtu katika moyo wake, yatokee katika viungo vyake, ili upatikane utekelezaji wa mambo kama hayo. Baada ya hayo tulichokusudia kukumbushana leo kiko wazi tu. Kaifa ma takunun, kaifa ma takunun yuwalla alaikum, mtakavyokuwa ndivyo mtakavyotawaliwa. Malik ibn Dinar, mmoja katika wanachuoni atabi'i huyu, anasema aliwahi kusoma katika Zaburi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa vitabu alivyoteremsha duniani kuna kitabu kinaitwa Zaburi ambacho kilikuja kwa Mtume Daudi, kama wewe. Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, vitabu vilikuwa vinne tu. Zingine ni swahafu, suhufi za Ibrahim na suhufi za Musa, lakini vitabu kwa ukamilifu ni Taurati, Injili, Zaburi wal Qur'an. Na Zaburi wanasema ilijaa mawaidha, haikuwa na hukumu ndani. Zaburi haikuja na hukumu kwamba mwizi kata mkono, mzinifu piga mikwaju, ikiwa mzinifu mkongwe piga mawe, sawa, mlevi chapa viboko. Haikuja hivyo Zaburi. Ingekuwa tunatekeleza zile aya zilizokuwemo mle katika Qur'ani, saizi hapa si ingekuwaje? Mwenyezi Mungu atukinge. Sasa Malik ibn Dinar hadha anasema qara'atu fi Zabur, amesoma katika miongoni mwa aya za Zabur, Mungu anasema inni sa'u'adhibu minal munafiqina bil munafiqin thumma u'adhibu al munafiqina jami'a. Moja katika aya za Zaburi anasema amesoma hivyo, Mungu anasema inni sa'u'adhibu minal munafiqina bil munafiqina thumma u'adhibu al munafiqina jamia, kwamba mimi kwa sababu ya wanafiki nitawaadhibu wanafiki, kisha baada ya hapo ndo nitaleta adhabu maalumu ya wanafiki wote, kuonyesha kwamba kuna aya kule katika Zabur inafanana na hii aya 129 katika suratu Al-An'am, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun, kwamba hivyo ndio ilivyo. Mungu anasema tutawaadhibu madhalim, tutawatawalisha watu wabaya watawala wabaya kwa sababu ya maisha yao na matendo yao. Ni aya ipo katika suratu Al-An'am aya namba 129, na wanachuoni wameifasiri mbalimbali, lakini hiyo ndio tafsiri ya jumla kwamba tutakavyokuwa sisi ndivyo tutakavyopata watawala. Tukiwa wema, Mwenyezi Mungu atatulipa kutuletea viongozi wema. Tukiwa sie tunafunga, Tunajiepusha na riba, hatuchezi kamari, hatulewi, hatufanyaji, hatuzini, hatukwibi, hatusengenyi. Basi Mwenyezi Mungu atatuletea kiongozi mfano wetu sisi. Tumepiga kura, hatukupiga kura, lakini tukiwa sisi ndo hivi tulivyo, tukitaja haya wezi wakae huku, watu wezi wanapatikana, wazinzi katikati hapo wanakwenda, matapeli wanatokea. Basi na Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa aya hii atatuletea viongozi watakaoweza kututawala, matapeli, mijizi mijizi, wehu wehu, ndio tunakwenda kama hivi. Sasa jamani, baada ya hapa kuna mtu hajaelewa bado? Sheikh Mohamed Mainda, hujaelewa bado? Unasema kama somo lilikuwa kwako. Twendeni tukajisafishe kwanza ili tupate viongozi wazuri. Mfano nimekupeni, iko mifano mingi. Nitakupeni mfano. Kuna watawala wamepita hapo katikati, walikuwa wanapenda kilimo kwa sababu wananchi wao walikuwa ni wakulima. Kuna watawala walipita, soma historia ya Uislamu. Aliwahi kupita mtawala, watu wasafi wote mtaani, maridadi, machekibobu. Bas. Wakapata mtawala Brother Men, na majina tunayajua. Watu wote wasafi wamechomekea na mapapa, kwa sababu ndio wamejiweka kipapa, akatokea kiongozi papa mwenzao. Mmenielewa? Alipokuja Umar ibn al-Aziz, watu wote walikuwa wacha Mungu. Wale waliopita walikuwa wakiulizana, vipi bwana, kanzu hiyo tangu jana, Ijumaa leo kanzu umevaa ile ile ya Alhamisi. Alipokuja Umar bin Abdul Aziz asubuhi, watu wanaulizana, we umeswali raka ngapi jana? Umesoma Qur'ani juzu ngapi? Kwa sababu Umar ibn Abdul Aziz mwenyewe alikuwa ni mcha Mungu, msoma Qur'ani, mwenye kuabudu. Ndivyo ilivyo, hali inakwenda kihali. Ndio maana nikasema, nikanukuu msemo wa wahenga, usitake uwekwe pahala usipojiweka. Hifadhi hili neno, usitake watu wakuweke pahala usipojiweka. Hicho kitu hakiwezekani. Tunakuona umekuja uso wote makovu, na makovu yanajulikana. Kovu la bodaboda linajulikana, kovu la moto linajulikana, kovu la panga. Una kovu la panga umeiba huko, umebanguliwa hapa, alafu tukikuona tunakwambia wewe kiboko, kibaka tu. Umeelewa vizuri? Usitake kuwekwa pahala ambapo hujajiweka. Jiweke kwanza sehemu maalum fulani, basi na watu watakuweka hapo. Ali, mmoja katika tabi'in, mjukuu wa Sayyidina Ali karramallahu, wakati wa Farazdak, wakati wa mtawala alikuwa mmoja katika wajukuu wa Muawiya. Walikutana katika Sahatul Mataf, pahala pa kutufia Maka. Huyu alikuwa ni mtawala mkubwa. Wakati anashuka ili yatufu, alishuka na mabodyguard na walinzi ili wamkinge asifaje, asiguswe. Lakini pamoja na askari wale na virungu na kama kulikuwa na mabunduki ya wakati ule, watu vile vile waliendelea kufanya kazi ya ibada, hawakumjali kiongozi, walisukana sukana naye mle kikili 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 mpaka akamaliza tawafu zake saba. Alipokaa pembeni hoi, kiongozi anahema, kikashuka kijitu chembamba. Ali bin Zainul, Ali Zainul Abidin alikuwa Ali Zainul, akashuka ili naye aanze kutufu. Alivyoshuka tu watu wote wakampisha, akatufu tawafu zake saba, akaswali rakaa mbili inda almaqam, kisha akaenda zake kufanya sa'i.
Kijitu chembamba. Mmoja katika askari wa yule mtawala akauliza, man hadha, mtu gani huyu? Mbona sisi tumefanya kazi kubwa kutufu, yeye akatokea mtu anaitwa Farazdak akasema, hadha alladhi ta'rifuhu albatkha'u, huyu mpaka hii Alkaaba inamjua, hii ardhi ya Maka inamjua, mitende inamjua, huyu anajulikana na kila kitu. Wama qauluka man hadha bidhairihi, hata ili neno lako nani huyu halimdhuru.
Allah, mswalieni Mtume Muhammad.
Unakuja na mabunduki hapa tukupishe kwa sababu wewe ni nani? Ukubwa anao yule, kwa sababu yule ni mcha Mungu. Kwa hiyo hii Alkaaba yenyewe imewaambia watu mwacheni mcha Mungu anitufu. Haramu imewaambia watu mwacheni mcha Mungu wa kweli afanye mambo yake. Na wewe unaweza, kuna nafasi ukikaa wewe, watawala watakujali, watakuenzi, hawatokudhulumu. Lakini ukianza kujidhulumu wewe, utapata mtawala wa kukudhulumu tu. Kuna msemo anasema mmoja katika wanachuoni wakubwa, Ibnul Atahi, anasema hivi, waman yahun, mwenye kujiachaacha tu, yashulil hawanu alayhi, ni rahisi naye kuachwa na kupuuzwa. Wewe mwenyewe umejipuuza, unajiingiza katika mambo ya kukuumiza, basi utapata watu wa kukuumiza. Huu ndio ujumbe wangu wa leo. Tunakwenda katika uchaguzi, kwanza tuzitizame nafsi zetu. Tukijiona tumekaa ovyo ovyo, kabla ya siku ya kwenda kutia sanduku, haraka tujisahihishe. Kullu ibn adama khata, kila mwanadamu unayemuona ana makosa, mpaka mimi hapa. Lakini wa khairul khata'ina at-tawwabuna, bora ya watu wenye kukosea ni wale wenye kurudi kwa Mungu wakaacha makosa yao wakatubia. Kufanya kosa, Waswahili wanasema kufanya kosa sio bali sawa sawa, kufanya kosa sio makosa, bali kubaki kwenye makosa, sio kurudia kosa.
Sio kosa kurudia kosa.
Umeelewa?
Naam, naam,
Hiyo ndio sawa sawa, ina maana kubwa. Kufanya kosa sio kosa, kubaki kwenye makosa ndio kosa.
si kosa,
Mzee, umri uliokuwa nao mpaka leo bado msela, miaka 40 vuka, bado mtu wa ndumu.
naning'iniza kidale.
Unasema mimi eh? Sasa miaka 60 bangi ya nini sasa? Bangi uvuti mbele za watu, lakini ulali mpaka uvute. Unasema mimi nina kigonjwa hichi. Mzee, umri huo bado unavuta bangi eh? Bado mlevi? Hapana bana. Siku moja hapa tulifanya na Sheikh Musa Kundecha, na yule ilitokea, tulifanya msako operation maalum ya kukamata wezi wa viatu. Na unajua kwa nini tulipatikana mimi na yeye? Magharibi kaibiwa Sheikh Musa, Isha nkaibiwa mimi. Nikaona oho, wizi sasa umezidi. Unajua sasa hivi wizi umezidi, mimi nikawa na wasiwasi iko siku nitamkuta imamu kaibwa. Ile Allahu Akbar tumerukuu, tunaona hatuambiwi Samia Allahu liman hamida, kumbe tumerukuu imamu kaibwa pale kwenye rukuu. Sheikh Musa akasema hii mbaya sana, tufanye operation sasa ya kukamata wezi. Wakaja na mpango mzuri. Kulikuwa na mtu hapa anaitwa Samaninga, unamkumbuka? Akatucholea mchezo, sasa leo tutawakamata. Kisa tumeibiwa mimi na Sheikh Musa. Tena Sheikh Musa aliibiwa vizuri sana. Yeye aliweka viatu tofauti, kimoja aliweka kule, kingine akaweka huku. Mwizi kapiga vyote. Sijui yule mwizi kule kachanua mwenye viatu vyake. Mwizi mimi nakula hivyo hivyo, sijali amiri wa shura. Da. Mimi niliibiwa kule kule tu. Allahu akbar. Wezi wa viatu bwana hatari sana. Nikamwambia mzee, hawa kila kitu.
Samaninga akasema sio na wasiwasi wazee, mimi nitatengeneza mpango. Alitengeneza mpango mzuri kweli kweli. Walikamatwa wezi swala zote tano hapa. Asubuhi walinyakwa, adhuhuri walinyakwa, alasiri, magharibi mpaka isha. Sasa uliza walokamatwa, wazee watupu, watu wazima, mpaka tumewakamata tuwafanye nini hao? Tumepanda nao juu kule, unakumbuka Shabani? Hawa wazee hao wanaweza kutuzaa sisi. Sasa umkuta mtu mzee kabisa lakini kaiba ndula Land Rover ile. Wewe hii Land Rover hii unaenda kuivaa wapi wewe? Mimi namkumbuka mmoja alikuwa na shati kubwa hivi. Anaambia imamu tena, ndo maisha. Nikamwambia umri huo. Sasa jamani, jamani, Mwenyezi Mungu anasema kuna umri fulani akifika mwanadamu humuona haya. Mungu mwenyewe anasema mwanadamu akifika umri wa miaka 40 mimi namuona haya, na yeye anione haya basi. Mmenielewa vizuri? Mursalin, ukifika miaka 40 Mwenyezi Mungu anakutia katika kundi fulani la watu wa kuwavumilia na kuwastahimilia. Wewe mpaka miaka 50 unapwaga tu. Yaani Jumamosi na Jumapili. Leo uko hapa, lakini Jumamosi na Jumapili uko mziki. Alafu tunakumbuka wenyewe wana miziki yao zilipendwa. Wewe bwana, zilipendwa nini? Acha. Tujirudisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu atuletee viongozi bora. Semeni inshallah. Narudia angalizo. Nimeyasema haya kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kuna wasemaji wa michezo wanasema mambo kimichezo michezo. Ukimwona Ali Kamwe na Ahmad Ali usibabaike kama yeye mtu wa michezo, anajisemea semea. Simuona Ali Kamwe kasema maneno hapa hata malaika washuke, mkapiga kelele, wakaja malaika pale akatokea yale. Sasa mmenielewa vizuri? Mursalin. Kuna mtu akisema anasema kidaktari, kuna mtu anasema kama mvuvi. Kwa hiyo wavuvi wana wasemaji wao, wana michezo wana wasemaji, na watu wa siasa wanasemaji, na watu wa dini tupo wasemaji wenu ambao ndio sisi sasa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukisema habari hizi, mtizameni huyu anasema kwa mimi nasema kwa mujibu wa kitabu na sunna. Tutakavyokuwa ndivyo tutakavyopata viongozi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafat muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna ya mughitha ghithna wasrif anna su'a. Allahumma srif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Alhamdulillah.
Mwambie atoe pesa pesa yake.